Ya upili ya St Gabriel Isongo baada ya kufurushwa kwa walimu waliokuwa wakihudumu kwenye shule hiyo kufuatia matokeo duni ya mtihani.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tuandamane hadi tamati. Mimi ni Henry Tende Anyula. Huzuni imetanda katika kijiji cha Ivole, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, baada ya watu wawili kukumbana na mauti wakiwa katika shughuli za kuchimba migodi. Walioshuhudia kisa hicho wamedokeza kuwa mkasa huo ulitokana na ukosefu wa hewa safi na mazingira duni. Familia na wakazi wa eneo hilo wamerai serikali kuingilia kati na kuamrisha usalama wanaochimba migodi.
Nimekuja hapa kwa mshtuko kwa sababu ya mtoto wangu. Mtoto wangu nilikuwa naye jana, bila ametoka ameenda kazini. Nimepata ripoti mwendo wa saa 4, mtoto wako amefunikwa na mchanga, mchanga mahali wanachimba gold.
Naitwa Miriam Ingado. Nimesikitika kwa kifo ya kijana wangu Edwin Mwangale. Alipomaliza form 4 alijiingiza kwa kuchimba gold ili tusaidike kwa boma, lakini nimesikitika asubuhi ya leo kuitwa amefunikwa akiwa kwa shimo la gold. Kwa hivyo mi naomba msaada kwa sababu hata kwa boma hakuna kitu chochote. Nimeshindwa vile mali nitaanzia. Kwa hivyo naomba msaada.
Tulikuwa tuko kwangu na mikutano yetu ya uchimbaji wangu, ndio tukapata ripoti tuna vijana mbili wako ndani ya shimo kwa ajili ya kuteleza na kuanguka, na tumefika wako karibu kutolewa, lakini ilikuwa utefutefu kuhusu wasimamishi wenye walikuwa na hiyo kazi. Na kwa hiyo tunaomba tu investor wote mahali ambapo uko na kazi kwa vijana, lazima uangalie usalama wao, kwa sababu tumefunza kila kitu, lakini mnawacha maneno yenye tunafunza kama sisi viongozi.
Najua tumepoteza ndugu zetu wawili kule Idakho East ambao walikuwa wanachimba migodi babere bakhabanga ifedha. Tunasema poleni sana kwa familia na marafiki ambao wamepoteza ndugu zetu.
Tuwe na jinsi ya kusaidia watu wetu wakiingia chini kwa hizi migodi, wakitoka hapo oxygen ikuwa ikiingizwa hapo ndani. Saa hizi gavana, hata kesho ninaenda kufanya harambee hapo Shisere. Kuna kijana alikuwa ameenda kufanya mining na akatumbukia ndani, amekufa. Gavana, tuko pia na watu wa Shanda wenye walikuwa huku wanafanya mining.
Na tusonge mbele ambapo watu saba wanauguza majeraha mabaya katika hospitali ya rufaa ya Kisii baada ya kreni iliyokuwa ikichimba ardhi kukosa mwelekeo na kuangukia matatu ya abiria eneo la Sameta katika barabara ya Kisii kuelekea Ogembo. Mbali na kusababisha majeraha, kreni hiyo iliharibu miundo msingi iliyokuwa karibu ikiwemo mkahawa na maduka ya biashara.
Nimetoka Eldoret. Tulikuwa tukaenda kazi nyingine hapa chini. Kufika hapa gari yenye Zoomlion crane haina brakes. Kujaribu kushika brakes haina brakes. Mwenzangu akaniambia niweke yenye low gear, ilikuwa kwa gear 5 gear 6. Nikaweka low haingii. Kustuka mwenye mbele yangu pandeni boda boda, pandeni yenye matatu imesimama. So mi kuhepa nikapatana na bumps. Bumps ikanirusha na ikanipeleka pale.
Ilikuwa masaa ya asubuhi, tukastukia gari ikipita, tukadhani ni pampu juu tumezoea zikiruka kwa pampu. Kidogo tukaona chopa imesonga kutoka kwa barabara kidogo kidogo, ndio hiyo gari ikapita, hiyo gari kubwa ndio ikaharibu hizi vibanda. Na walisema ni breki ilikatika. Watu wameumia. Nashukuru madaktari wetu wa Lenmek juu walikimbia wakatusaidia kutibu wagonjwa. Wengine wamepelekwa hospitali huko Town Channel. Kwa sasa hatujui venye wanaendelea, lakini tunaomba tu Mungu ya kwa watakuwa salama, hakuna mtu atakufa.
Nilikuwa nasimama kwa hoteli yangu, nilikuwa natengeneza vitu. Sasa nikasikia kitu kinaguruma kutoka juu. Nasikia sauti ya juu. Sasa nikafikiri wacha nitoke nje nione. Na roho ingine ikanikatasha. Nikasimama. Nikasubiri tu, nimeshindwa hata kuinua mguu. Sasa Kusubiri nifikirie ni nini, nikaona hii gari, nikaanguka nikasirai. Sasa vile nilisirai kuamuka, ndio kuangalia nikaona hii vitu kwa hoteli yangu hakuna kitu, imefagia drugs. Ndio nikuangalia nikaona hii gari inasimama hapa. Kusimama kuangalia wenzangu tunafanya naye biashara. Sasa nikapata nikaona wanabebwa kwenda hospitali. Sasa niliona wawili wanabebwa na kuna mzee hapa wa kijiji anasimamia hapa na yeye ndiye anaumia sana, anapelekwa ambulance ikakuja ikampeleka. Sasa wanapelekwa Kisii.
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametangaza kuwa serikali imeongeza ajira 200,000 na kuboresha huduma za afya kupitia mpango wa Linda Mama. Mwaura anahoji hatua zilizopigwa katika mpango wa Inua Jamii zimeboresha afya ya mama na watoto wanaozaliwa kila mwaka. Aidha, mpango wa Inua Jamii umezidi kuwafaidi watu wapya 700,000. Mwaura alikuwa akihutubia wanahabari katika hotuba zake za mustakabali wa taifa, na mwanahabari wetu Stanley Lugaria anafuatilia taarifa hiyo na atakuwa anatujuza mengi katika taarifa zetu za baadaye. Mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele, tume ya kuajiri walimu TSC imewatuma walimu 17 katika shule ya St Gabriel Isongo wakiwemo walimu wanaume 10 na wanawake 7. Hatua hii inajiri baada ya wazazi kumfurusha mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St Gabriel Isongo David Wafula pamoja na walimu wengine. Kulingana na mkurugenzi wa TSC Joseph Mkele, zoezi hilo lilifana ili kuchukua nafasi za walioondoka. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule Joseph Wabuyabo amesema kuwa atashirikiana na walimu hao wapya ili kuimarisha mazingira bora ya elimu katika shule hiyo.
Out of these 17, 3 are teachers who were in Isongo before. The other 14 are teachers who have been drawn from within the region and one from outside the region. Teachers had already reported to the school, and together with the teachers on the BOM, a lot of activities going on, curriculum implementation is going on, and we will continue visiting the school so that we provide support, because as new teachers in that institutions, they may require to be guided, to be orientated, so that they are able to get their footing.
All the 70 teachers who are withdrawn from the school, and that now learning is going on. We have agreed that the security of teachers is actually paramount. One of the recommendations that were made was that the school needs to have a strong fence in the school, because currently the school is not fenced. Then we have also recommended that there should be minimum activities by the politicians in our schools, so that learning cannot actually be interfered with. We have also agreed that the Board of Management will be able to meet with the new teachers who have been posted to the school so that they can be actually welcome to the school and actually orientated. We will work together with the Member of Parliament to sensitize the parents through parents meeting.
The school actually is back to its normal operation. We have received our teachers, and the school board of management has been in charge of the school since the time the principal left. Though difficult as it has been, we have been able to put the school back to its normal operation. Otherwise, we want to also take this opportunity to convey this information to our coming teachers. This is a school that has been very, very been peaceful, and whatever happened, it was less to our expectation, and we want to give an assurance the fact that the school is back in operation, and the teachers, the safety, which has been an issue within the press, has been addressed by both the board of management, the local community, and the sub-county security team.
Naam, tusonge mbele ambapo wanafunzi watatu kutoka shule ya upili ya Malava kaunti ya Kakamega wamepata ufadhili wa masomo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo John Wakabubi pamoja na washikadau wameanzisha mpango wa kuwafadhili wanafunzi bora ambao hawana uwezo wa kukuza ndoto zao kutokana na ukosefu wa karo. Hata hivyo, Wakabubi amedokeza kuwa ufadhili huo ni wa karo, sare na mahitaji mengine ya kielimu.
Nilianza hii program 2012 nikiwa shule nyingine. Sababu ilikuwa watoto kutoka familia maskini ambao wamefanya vizuri hawezi kujiunga na shule ya maana kwa sababu ya maskini.
So wakati tuligundua ya kwamba hawa watoto wanapoteza nafasi, nikafikiria sasa hawa maskini nani atawasaidia? Wenye bahati wamechukuliwa na Equity Bank and other organizations ambao zinapeana basari. Kuna wale hubaki kwa sababu ya challenges za kifedha na those organizations. So ndio tukaona ya kwamba hata hao wengine pia tuwa support, particularly those ambao wameitwa kwa shule yetu, wasikose kuja kwa sababu watoka familia maskini. So hiyo ndio ilikuwa msukumo that help those who have nobody to assist them because they come from poor backgrounds. We stopped sympathizing and we looked for a solution to help them.
Na naenda kutia bidii niweke fora ili niweze kupata career yangu ya maisha.
Bahati nzuri walikubali, nikapata nafasi, walimu wakatuelewa, wakasema watatusaidia. Nashukuru sana kwa sababu mwalimu mkuu alikubali kunisaidia.
Mzee wangu amekufa, ni vibarua tu nikipata tukule, nikikosa tukae. Sina chochote, nimekuja tuna mattress peke yake na ndoo, sina any. Na mtoto alisoma na bidii sana. Naomba tusaidie.
Mwakilishi wadi wa Manda Shivanga David Kivishi amefanya ziara yake katika baadhi ya shule ya wadi yake kwa lengo la kutathmini hali ya masomo. Aidha, amewataka wazazi na walezi ambao hawajawapeleka wana wao shuleni kuanza masomo yao ya sekondari kufanya hivyo, kwani tayari serikali imetoa mgao wa fedha za elimu ya bure kwa shule ili kuwezesha elimu kwa wanafunzi wote nchini. Vilevile amewahimiza wakazi wa wadi hiyo kuwa na subra, kwani miradi ya kujenga madarasa ya shule ya chekechea inaendelea.
Hapa shuleni niko na wanafunzi 230, niko na walimu wawili ambao wameajiriwa na kaunti, alafu niko na walimu watatu ambao wazazi wanaweza kugharamia salari yao.
Tulikuwa hapa na tumekuwa na changamoto kubwa ya majengo ambayo ama ile hali watoto wa ECD wamekuwa wakisomea, lakini nitapenda sana kurudishia shukrani governor, ambapo tumeweza kushirikiana na governor wetu mpendwa mheshimiwa, ambapo ametupatia jengo ambalo mnaona tukishirikiana kwa pamoja. Kila financial year ECD huwa inajengwa moja ama mbili kwa ward. Kwa hiyo wawe patient, kitambo hii tamu yangu ishe nitakuwa nimewaletea ECD za kutosha. Na nataka kuambia wazazi, capitation imekuja kwa mashule. Kwa hivyo hakuna lawama ya kusema kuwa mtoto ajenda shule. Peleka mtoto shule yote hata kama ni day school. Tunataka watoto wasome. Na mimi pamoja na board ya hii shule na walimu tutashirikiana pamoja ili tuone kuwa hii shule ina perform vizuri zaidi. Shule sio building, shule ni mwanafunzi na walimu. Kwa hivyo wewe mzazi, peleka shule mtoto shule yoyote, hata kama ni day school, na bidii ya mtoto ndio inafanya apite. Wanafunzi wamenipromise kuwa watafikisha 6.1 next year. Masomo ni wewe mwenyewe. Mtoto mwanafunzi nenda shule hata kama ni day school, fanya bidii.
Na mpenzi mtazamaji, kwa habari hiyo ya kutoka Kivishi, ninachukua mapumziko mafupi, usicheze mbali, tunarejea na taarifa zaidi zikiwemo spoti.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1,000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hetia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Ndio.
Nimeshinda! Fridge ni yangu.
Mwana tata Kitoko. Hey, wewe na umeshinda
nini? Hii yote. Hamsa. Wa bana lala.
Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa.
Huko unasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini?
Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota Kuchota imethaminiwa na Khetias, Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clovers Food Products, Velvex, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Master Chef, Toilex, Coolsim, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la Chota Kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024.
Khetias Supermarket, a world of choice.
Next time panga line.
Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe.
Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara.
Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Yes. Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri.
Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste.
Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tuendelee kukupasha. Mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi amewasili Beijing, China kwa ziara rasmi ya siku tatu. Katika ziara hiyo, Mudavadi atashiriki mazungumzo na wawakilishi wa serikali ya China akilenga kuimarisha ushirikiano katika biashara, uwekezaji, ajira na usalama kati ya nchi ya Kenya na China. China inaendelea kuimarisha ushirikiano wake muhimu na Kenya, ikiongoza miradi muhimu ya miundo msingi na kusaidia sekta mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi. Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi ametoa wito wa mwongozo mzuri kwa wazazi kama mojawapo ya njia muhimu ya kupambana na ongezeko la matukio ya kujitoa uhai hususan miongoni mwa vijana wanaohusishwa na matumizi ya dawa za kulevya. Akizungumza katika shule ya Kisii katika ziara yake ya pili katika eneo hilo, Bi Gachagua aliwahimiza wanafunzi kuacha kutumia dawa za kulevya kama mambo yanayoweza kuharibu ndoto zao maishani.
It is very sad to see that in our schools and our universities, we are witnessing cases of depression, frustration, and it is more prevalence with the people who are taking drugs. They get into the place of suicide, and as you heard the other time, we were in a university where we were told that 55 had committed suicide. And it is very sad if, as a mother or a parent, you take your child to school or to the university and they come in a casket. And that is why we want to speak to them, to be able to inspire them and to encourage them and to give them hope and tell them there is a great future. And that's why I cannot relent. I will continue and try to talk to our boys, and especially the boys, because even in the suicide cases, we find most of them, about 80% is still boys.
Kaunti ya Kisumu kwa ushirikiano na kampuni ya mawasiliano Safaricom imeanzisha Mfumo wa kisasa wa ukusanyaji ushuru. Mfumo huo ambao utarahisisha ukusanyaji ushuru na kuongeza kasi ya zoezi hilo unalenga kukuza kwa kiasi kikubwa mapato ya kaunti ya Kisumu na kufanikisha maendeleo. Aidha, serikali ya kaunti hii imezindua kituo kabambe cha kupokea maoni na malalamishi ya wakazi kama njia ya kufanikisha zoezi zima la ukusanyaji mapato.
All the transactions that are coming to the county through all the revenue channels are actually being posted on this dashboard. You can see the daily transactions, how much money has been collected today since morning, and this is contrasted against the target that the county has. So as you can see here, there's some way to go to achieving the daily target. The monthly transactions are also posted real time, and you're able to see how you're performing against your monthly target. In this case, the county is performing well above what their monthly target is, and the financial year's target as well. Down here, we are able to track revenues by sub-counties, by wards, and by zones, and demonstrate that which counties are performing, which sub-counties are performing, which sub-counties are not performing.
With this innovative approach, and if well managed, we hope to collect the county's potential revenue, whose target is a modest 2.2 billion this year. I say modest because I think we can do much better than that. I am quite sure that we are going to surpass that target this year. This new revenue collection system is purely cashless.
Mary Wambui Gathu kutoka Githurai 44 leo ni mshindi wa milioni 1 ndani ya Loto. Mary amekuwa akicheza Loto kutoka mwaka uliopita na sasa ameibuka mshindi. Pesa hizo anapangia kuweka biashara na kulipia mtoto wake karo. Mshamba Zebedayo ako live na mshindi wetu wa kwa sasa na anampisha tuweze kupata furaha yake. Mshamba, kama unanipata, uwanjani wako.
Asante sana Henry akiwa huko maeneo ya studio live. Bas hapa leo niko naye mshindi wa AAA. Ngoja kwanza atatueleza ni pesa ngapi ambayo ameshinda na yeye ni nani na anatoka maeneo gani. Unaitwa nani?
Naitwa Mary Wambui Gathu.
Mary Wambui kutoka maeneo gani?
Natoka Gatundu South.
Ehe.
But so far mimi nakaa Githurai.
Ehe.
Mimi nifanye kazi Githurai.
Ehe.
Na nimefurahia leo kuitwa huku.
Ehe.
Nikiwa mshindi wa Loto.
Ehe.
1 million na sijawahi ona hivyo.
Pesa ile mingi kabisa ushaishinda ni pesa ngapi?
Wah, hata sijawahi shika pesa kama hiyo jamani, nasikia kutetemeka. Lakini naomba Mungu anipe ujasiri.
Yes.
Yeah.
Hii 1 million utatumia kufanya nini?
Nataka kuweka biashara kubwa.
Yes.
Kuna mtoto niko naye alifanya mtihani last year, anataka kuingia university. Hata alikuwa analia akiniuliza, "Mamu, mimi nitasoma ama nitakaa ushago ama nitakaa wapi?" Nikamwambia kwa uwezo wa Mungu utasoma. Saa hii nimeona Mungu, kwa hiyo pesa nimepata, najua atasoma.
Na je, wewe unafanya shughuli gani kwa maisha?
Kwa maisha mimi huwa nafanya biashara, naenda kwa mashamba, natafuta chenye iko, naleta kwa soko. Mimi maisha yangu iko hivyo.
Kuna wale watu ambao wanatazama na wanasema, wanashangaa hii Loto ni kweli ama si kweli. Ungependa kuambia nini?
Oh, jameni, mimi naweza waambia wacheze. Hii Loto ni ukweli. Kumbe Loto sio ndoto, ni Loto na ni ya ukweli. Ehe.
Unajisikia namna gani?
Niko na raha ndani yangu.
Safi kabisa. Hebu sasa niweze kukabidhi rasmi kabisa check yenyewe. Unaona imeandikwa nini? Jina
Oh my God, my name, Mary Wambui Gathu, 1 million.
Safi kabisa, hiyo ni furaha ya mshindi. Wewe pia unaweza jishindia na Loto ukapigwa boost na Loto. Kumbuka kwamba ni paybill 000 777 000, account unaweka web, alafu unaweka shilingi 50, ama pia unaweza kuweka shilingi 2,000. Back to you ndani ya studio, Bwana Henry.
Naam, ni Mshamba Zebedayo ambaye ameshamzawadi mshindi wa Loto shilingi milioni 1. Furaha iliyoje kwake Mary Wambui Gathu kwa kupata kitita hicho cha pesa. Bila shaka kitita hicho kitaweza kumboresha maisha yake na kuweza kufanikisha ndoto zake maishani. Mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba kwenye juhudi za kuboresha mfumo wa elimu nchini ambao unakumbwa na changamoto si haba, shirika la Center for Universal Education liliandaa mkutano wa kwanza uliohusisha washikadau mbalimbali kwenye sekta ya elimu nchini wakipania kutafuta suluhu la kudumu.
Of I think for parental engagement, and one of the things that this particular initiative that is bringing networks together is how do we strengthen information sharing? I think one of the challenges we faced with parents over time is that the limitation in the amount of information they have. And I think this has been voiced in different forums. So I think one of the things we could strengthen is how information trickles down and the interpretation of policy. How do we simplify that in such a way that any parent can understand what the objectives we are working towards and what their role is towards achieving that? So this particular study will be digging into identifying those gaps. So we don't want to move forward with the assumption that there are gaps because we have laments that come out, but also what is the research, what's the evidence saying about the gaps that exist? And I think there are a lot of conversations around that, and many of us see what is covered in the media, especially with the rollout of CBC. So we want to dig into the science behind that and also provide a solution. So not just look into the problem, but also what's a possible solution, giving agency to those that are consumers of it.
I think parents need to be brought along on the journey that is education reform. Parents are very used to being told your child is number 1, your child is number 5, your child is number 10. They're not quite yet adjusted to the assessment system that goes with the reforms. So how do we help parents understand the new system of assessment? How do we help parents understand what that means for their child and the support that their child needs? And then how do teachers and parents work together to ensure each child thrives?
All of these issues are exacerbated for children who are marginalized, for the poorer children and for the children.
Na mpenzi mtazamaji, tumezifunga rasmi taarifa zetu siku ya leo, mchana wa leo. Tutakutana tena mwendo wa saa 1 jioni. Kabla niondoke studioni, ningependa kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakitazama taarifa zetu na wote ambao wameshiriki kuziandaa taarifa hizi. Nikiondoka namkaribisha mwenzangu Robert Chacha RC mwenyewe ambaye anaingia na ulingo wa spoti, atakueleza mengi kuhusiana na kitita cha AFCON ambacho kinaendelea sasa na matokeo ya kombe la Capital One Cup kule Uingereza. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kumpisha Robert Chacha RC. Alamsiki.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 893 542 or send us an email to info@lookuptv.co.ke.